Sisi Wizara ya Kilimo kupitia waziri wangu Comrade Hussein Bashe. Bashe ni mwanamapinduzi, yaani ni mwanamapinduzi hasa, mtu anayependa matokeo, anayetaka kuona kilimo kinafanya kazi. Bahati nzuri Hussein na timu yake, mimi katibu mkuu, naibu katibu mkuu na wakurugenzi, ni watu ambao tunapenda sana mijadala. Tunakaa sana chini tunajadiliana, na ground za mijadala yetu mikubwa huwa inaanzia kwenye scenario kwamba hivi leo Wizara ya Kilimo isipokuwepo watu hawatalima au watu hawatakula. Jibu ni kwamba weza Wizara ya Kilimo ipo au haipo, watu watalima. Ndio maana tuna muda wowote tukikaa mahali tukawa tunazungumza, tunampongeza Rais kwanza kwa kutuelewa dhamira yetu ya kutaka kubadilisha kilimo nchini. Sisi tunaamini kweli kilimo ni biashara, lakini hakiwezi kuwa biashara bila some components. Kilimo kinahitaji maji, tunaamini hivyo. Kilimo hakihitaji kutegemea mvua peke yake. Ndio maana sasa hivi Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi ambazo tunawekeza katika miradi ya umwagiliaji. Tunajenga mabwawa na irrigation schemes nyingi as much as we can. Amepandisha bajeti ya Tume ya Umwagiliaji kutoka bilioni 22 mwaka 2020 mpaka kufikia karibu bilioni sasa tunazungumzia 408, na yote hiyo ni component ya development inakwenda kwenye umwagiliaji. Sasa tunataka watu wa engage kwenye kilimo throughout the year. Lakini kilimo kinahitaji tafiti. Tukienda nchi zote duniani wanafanya tafiti. Huko China wanakwambia kwenye kila province 3% inatengwa kwa ajili ya tafiti. Kwenye bajeti kuu inatengwa 3% ya total budget kwa ajili ya tafiti. Kwa nini tusifanye tafiti tukatoka? Sisi tunaamini kwa engagement tunayoifanya kilimo ndio inaweza kuwa the game changer ya uchumi wa nchi. We believe that. Na tuna kilimo kinahitaji mbegu ambazo zimekuwa certified, mbegu bora za kisasa. Tunazitoa wapi? Ndio kazi ya TARI, kazi ya TOSCI kucertify, kazi ya ASA kuzalisha. Lazima tuwaengage, tuwaongezee kipato, tuwasimamie, kwa sababu vitu vyote tunavyovizungumzia at the end of the day lazima kuwe na discipline katika kuhakikisha kwamba vinatimia. Kwa hiyo tuna mambo mengi, tunahitaji mbolea, tunahitaji value chain, tunahitaji masoko ya uhakika, lakini tunahitaji financing. Ndio maana unaona katika kipindi hiki kifupi ambacho Mheshimiwa Rais ameingia, tumeengage hizi financial institutions kama mabenki kuhakikisha kwamba dirisha la kilimo riba yake inakuwa ndogo. Yote hii ni kutaka kuinua sekta ya kilimo, weka ruzuku katika mbolea, katika pembejeo, kwa maana mbolea, mbegu, viuatilifu.
Fursa zinaanzia mezani. Mtoko wadau wa kilimo, mtoko wadau wa kilimo. Asanteni sana. Ndugu mgeni rasmi, Naibu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa D. Silinde, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Mheshimiwa Gerald Mweli, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Omari, viongozi wote wa sekta binafsi, wakulima, wajasiriamali, wawakilishi wa nchi za nje, wageni waalikwa, itifaki imezingatiwa. Habari za jioni, wadau wa kilimo, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina anaitwa Rhoda Magweiga, niko mbele yenu jioni hii kama mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa Kilimo Roundtable. Ndugu mgeni rasmi, Kilimo Roundtable ni jukwaa madhubuti lenye lengo la kukuza sekta ya kilimo inayostawi kwa kasi na iliyoendelevu nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Dhamira ya Kilimo Roundtable ni kuleta ushirikiano, kubadilishana ujuzi, kujenga uwezo, Kujadili na kutatua changamoto za sekta ya kilimo ili kuleta mabadiliko chanya kwenye kilimo cha Tanzania na kuwaleta pamoja wadau wa kilimo, watunga sera, taasisi za fedha, wawekezaji, washirika wa maendeleo binafsi NGO, wadau wa mifumo ya TEHAMA, ili kuhakikisha kwamba tunawapa wakulima msukumo wa kufanya kilimo kuwa cha kibiashara na kuweza kunyakua fursa zinazojitokeza katika ngazi ya kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kilimo Roundtable imeonelea kutokana na kasi ya mabadiliko iliyojitokeza kwenye sekta ya kilimo ndio iliyosababisha safari ya kuanzishwa kwa Kilimo Roundtable Africa. Safari hii imejaa msisimko mkubwa tangu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani. Taifa limekuwa likishuhudia mabadiliko makubwa hasa katika sekta ya kilimo ambayo kwa muda mrefu ndio nguzo ya uchumi wa taifa letu. Chini ya uongozi na mwongozo wa kimkakati wa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe, sekta ya kilimo Tanzania imeimarika na kuwa na mafanikio yasiyokuwa ya kawaida.
Sasa bahati moja nzuri sana, na watu wengine wengi hawafahamu, changamoto ambayo inatokana na fursa kubwa tulionayo Tanzania ni kwamba unaweza ukazalisha takriban mazao yote yanayozalishwa duniani katika maeneo mbalimbali kulingana na mfumo wa agroekolojia iliyopo. Na sehemu yoyote Tanzania unaweza ukafanya kazi ya kilimo, kuanzia baharini kwa maana ya uchumi wa bluu, kwenye mito na maziwa. Ni sehemu moja tu ambayo Tanzania huwezi ukalima au ukafanya kilimo, na watu wengi hawajui, ni juu ya mlima Kilimanjaro.